Ni wiki nyingine na Jumamosi nyingine ya Septemba 25, mtazamaji wa Msasa Online, karibu katika kipindi cha Kubwa za Wiki, kipindi ambacho kama ilivyo kawaida tunaangazia zile taarifa zote zilizojiri ndani ya wiki nzima. Lakini pia kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kuwa Msasa Online tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube, ambapo pia ni vizuri kama ukisubscribe, ukacomment pia ukalike. Lakini kunako habari za michezo, burudani pia na kile kipengele pendwa kabisa cha challenge, Godson Mbilinyi atakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yote ambayo ameyakusanya. Mimi naitwa Esther Chilato. Salia nami, baada ya muda mfupi narejea tena.
Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. We twende twende oza. Hii hapa sauti ya Kapteni Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya Nondo Mjerumani. E bwana, usitoke mtu wangu, unaangalia Msasa TV. Kapo hapo baba, usio kwa habari zote na umbea wote humu baba. Msasa kabisa, haipingwi. Wewe usilete ugaigai ndani ya Msasa wewe.
Na mtazamaji wa Msasa Online, nimerejea na sasa ni wasaa wa mimi kuanza kuangazia taarifa nilizonazo katika upande wa kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wiki hii ameambatana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania Liberata Mulamula katika kushiriki ufunguzi wa mkutano wa 76 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN lililofanyika jijini New York nchini Marekani. Nasoro Nangi anatujuza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wiki hii ameambatana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania Mheshimiwa Liberata Mulamula Septemba 21 mwaka 2021 kushiriki katika ufunguzi wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN uliofanyika jijini New York huko Marekani. Katika ufunguzi huo, Mama Samia alipata wasaa wa kusimama na kuhutubia mambo kadha wa kadha katika mkutano huo siku ya Alhamis tarehe 23, ambapo katika kueleza mambo hayo amegusia katika ushiriki wa wanachama wa Umoja wa Mataifa kuwa Tanzania itaendelea kuwa mwanachama kindakindaki wa umoja huo na ipo tayari kushirikiana na watakaotaka kushirikiana na Tanzania na itaendelea kushirikiana na nchi zote kama ilivyokuwa hapo awali. Aidha, Mama Samia ameongeza kwa kusema kuwa virusi vya korona vinasambaa na kubadilika kwa haraka kuliko uzalishaji wa chanjo ya COVID-19. Hivyo tutachanja 70% ya watu kufikia katikati ya mwaka 2022 na kuomba haki ya kuzalisha chanjo ipewe hata nchi zinazoendelea ili kuchochea uzalishaji wa chanjo kwa nchi hizo. Hata hivyo, Rais Samia ameweka wazi kuwa serikali inahitaji kufanya juhudi za kurudisha mazingira ya biashara yaliyoathiriwa na COVID-19. Aliendelea kwa kuipa nafasi demokrasia na utawala wa sheria. Vilevile amegusia nafasi ya Shirika la Afya Duniani WHO juu ya njia walizotoa katika kupambana na Uviko 19 kuwa ni salama katika kuzilinda nchi dhidi ya virusi hivyo, lakini kwa Tanzania hatua zenye ulazima tayari zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na kujikinga na mpango wa COVAX ili kuhakikisha chanjo inapatikana.
Na sasa tunaiweka kando taarifa ya Nasoro Nangi na tunaangazia taarifa hii. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa wiki hii katika ziara yake ya kikazi wilayani Kyerwa mkoani Kagera amekataa kufanya uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa ofisi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kutokana na utofauti uliopo kati ya fedha zilizotumika na mradi husika. Rosemary Kimario huyu hapa anatujuza zaidi.
Amekataa kufanya uzinduzi huo kwa sababu ya gharama zilizotumika ni kubwa kuliko aina na idadi ya majengo yaliyomo, ikiwemo kibanda cha mlinzi kilichotajwa kugharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi afisa manunuzi wa wilaya Karagwe Yese Kaganda baada ya kutoridhishwa na viwango vya ubora wa ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo ambayo imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2.5.
Ameongeza kwa kusema kuwa Rais Samia amekuwa akisisitiza usimamizi mzuri wa fedha zinazotolewa ili zitumike kwa ukamilifu na kujenga miradi yenye ubora. Ziara hiyo iliyofanywa wiki hii imelenga kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa mkoani humo.
Na mtazamaji, taarifa ya Rosemary Kimario inatupa nafasi nyingine ya kupata mapumziko kwa ufupi, alafu tunarejea tena. Na mtazamaji, nimerejea na ninaendelea kuangazia taarifa nilizonazo katika upande wa kimataifa, ambapo Jamaldini Abu yupo tayari kwa ajili ya kutujuza yale yote yaliyojiri katika ukanda wa kimataifa, ambapo akianzia huko nchini Rwanda, ikiwa mahakama nchini humo wiki hii imemhukumu kwenda jela kwa kifungo cha miaka 25 mfanyabiashara na mmiliki wa hoteli anajulikana kwa Paul Rusesabagina kwa makosa ya ugaidi. Rusesabagina ambaye alikuwa mwokozi wa maisha ya watu katika mauaji ya kimbali yaliyotokea huko nchini Rwanda. Naam, Jamaldini Abu.
Kwa walio wengi, Rusesabagina kwao ni shujaa, kwani aliokoa maisha ya watu zaidi ya 1200 kwa kuwapa makazi hotelini kwake wakati wa mauaji ya halaiki nchini humo mnamo mwaka 1994, jambo lililopelekea kuandaliwa kwa filamu iliyopewa jina la Hotel Rwanda kwa kuthamini mchango wake. Mauaji hayo ambayo yalidumu kwa takriban kipindi cha siku 100 kuanzia Aprili 1994, karibu watu 800,000, wengi wao wakiwa Watusi, waliuawa na watu wenye msimamo mkali. Kwa miaka mingi Rusesabagina amekuwa mmoja wa wakosoaji wa Rais Paul Kagame na serikali kwa ujumla, mpaka pale serikali ilipomfungulia mashtaka ya kuwa sehemu ya kikundi chenye silaha. Rusesabagina ambaye aliondoka Rwanda mnamo mwaka 1994 na kuwa adui wa serikali wakati wa ukosoaji wake kwa serikali baada ya mauaji ya kimbali, akitoa wito wa mabadiliko ya serikali. Amehukumiwa kifungo cha miaka 25 jela kwa makosa ya ugaidi katika kesi ambayo vikundi vya haki vimeipinga na kukosoa kesi hiyo. Pengine je, ukosoaji wake kwa serikali ndio kilichochagiza na kupelekea rungu hili la kifungo kumwangukia Rusesabagina? Marcus Albani ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na hapa anajibu swali hili.
Katika Rwanda watu wanaoumizwa sio tu ambao hawakushiriki kwenye kusaidia mambo mbalimbali. Watu wanaoonekana kupata sifa zaidi ya rais ndio watu wa kwanza wanaolengwa. Hawako tayari kuona mtu anasifiwa zaidi ya anavyosifiwa kiongozi, haswa rais wa Rwanda Paul Kagame.
Hata hivyo, familia ya Rusesabagina imedai kuwa haki zake za kimsingi za kibinadamu zilikiukwa akiwa kizuizini, kwani alikuwa amezuiliwa kwa kifungo chake peke yake na alikuwa na ufikiaji mdogo wa mawakili wake. Na sasa tutoke nje ya mipaka ya Afrika tukigeukia huko Kanada barani Amerika, ambapo wiki hii raia nchini Kanada wamefanya uchaguzi mkuu wa kuwapata viongozi mbalimbali wa kuongoza taifa hilo. Taifa hilo ambalo kiongozi mkuu wa nchi ni waziri mkuu, na kwa mujibu wa matokeo chama cha Liberal cha waziri mkuu Justin Trudeau ambaye alikuwa anatetea nafasi yake kimeweza kuibuka na ushindi. Hivyo Justin Trudeau amefanikiwa kutetea wadhifa wake wa kuliongoza taifa hilo. Chama cha Liberals na wafuasi wa chama cha Conservative ambao wametawala siasa za shirikisho nchini Canada kwa miongo kadhaa walikuwa katika mchuano mzito wakati wote wa kampeni za uchaguzi wiki iliyopita, ambazo kwa kiasi kikubwa zilijikita katika mapambano dhidi ya janga la Uviko 19. Ikumbukwe kuwa chama hicho cha Liberals kinachoegemea siasa za mrengo wa kati kimechukua nafasi hiyo madarakani mara baada ya kuondosha madarakani chama cha Conservative mnamo mwaka 2015. Justin Trudeau ambaye ni mtoto aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Pierre Trudeau, hata hivyo hajafikia lengo lake la kushinda viti 170 muhimu ili kuunda serikali nyingi nchini humo.
Shukrani sana Jamaldini Abu kwa taarifa hizo za kimataifa. Na mimi kufikia hapo, mtazamaji wa Msasa Online, sina la ziada. Ni wakati wangu wa mimi kuaga na kumpisha Godson Mbilinyi ili aweze kukuletea taarifa zote zilizojili katika upande wa michezo, burudani, bila kusahau kipengele pendwa kabisa cha challenge. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Mimi ni Esther Chilato.
Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. We twende twende oza. Hii hapa sauti ya Kapteni Mwamba Geuchuma Nondo Siliwaya Nondo Mjerumani. E bwana, usitoke mtu wangu, unaangalia Msasa TV. Kapo hapo baba, usio kwa habari zote na umbea wote humu baba. Msasa kabisa haipingwi. Wewe usilete ugaigai ndani ya Msasa wewe.
Barabara kabisa mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, na tumai umzima wa afya. Karibu wakati mwingine tena kwa habari za michezo na burudani, nikiwa nimepokea kijiti kutoka kwake Esther Chilato ambaye ulikuwa naye kwenye upande wa kubwa za wiki kitaifa pamoja na kimataifa. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, karibu tuende pamoja. Tukianzia Dar es Salaam wiki hii, uongozi wa klabu ya Yanga umemtambulisha rasmi kocha msaidizi ambaye ni Cedric Kaze, ambapo Kaze anakwenda kushirikiana na kocha wa klabu hiyo, kocha mkuu ambaye ni Nabi. Sasa uongozi wa klabu hiyo pia haujaishia hapo, umemtambulisha kocha wa zamani ambaye ni Mwinyi Zahera kuwa mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana ndani ya klabu ya Yanga. Naam, mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na klabu ya Yanga kumtambulisha kocha wake mgeni ambapo anakwenda sasa kusaidiana, atakuwa ni kocha msaidizi. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kubwa ambayo imechukua nafasi kwenye upande wa michezo, na tukitoka hapo kwenye taarifa hiyo moja kwa moja kwenye habari za kimichezo, tuende kwenye taarifa nyingine ambapo hii inaangukia kwenye klabu ya Simba. Tunaambiwa wiki hii pia kutoka kwenye klabu ya Simba, vyombo vya habari vimeshuhudia mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo Barbara Gonzalez akitia saini mkataba mwingine wa udhamini kutoka kampuni ya Africarriers wenye thamani ya shilingi milioni 800 za Kitanzania, ambapo mdhamini atatoa mabasi matatu. Basi moja litatumiwa na timu hiyo, la pili litatumiwa na Simba Queen na basi la tatu litatumiwa na timu ya vijana, ambapo nembo ya logo ya Africarriers itawekwa mbele ya jezi za timu ya vijana na begani kwenye jezi za timu ya Simba Queens. Africarriers ni kampuni ambayo inajihusisha na biashara ya kuuza na kukopesha magari nchini Tanzania. Hiyo ni taarifa kuhusiana na klabu ya Simba kuingia mkataba huo. Tumeona klabu ya Simba imekuwa ikiingia mikataba mbalimbali kwa sasa, ambapo hivi karibuni tu iliingia mkataba na shirika la ndege Tanzania ATCL. Na mtazamaji, hiyo ndiyo taarifa kubwa pia kwa wiki hii kwenye upande wa kimichezo. Tukiachana na taarifa hiyo, tuende kwenye upande wa habari za kiburudani ambazo zimechukua nafasi, ambapo katika kuongeza fursa kwa vijana, msanii wa kizazi kipya Rayvanny kutoka lebo ya muziki ya WCB, ambapo kwa sasa yeye pia anamiliki lebo yake ya Next Level Music NLM, ameamua kuongeza msanii mpya ambapo amemtambulisha Ijumaa ya wiki hii. Huyu msanii ambaye anafahamika kama Mac Voice atakwenda kufanya kazi chini ya lebo hiyo, ambapo itamsimamia kuhakikisha kwamba anafanya mziki wake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii ni hatua kubwa kwa kuinua vijana wenye vipaji mbalimbali vya muziki ili waweze kujikwamua kutoka kwenye wimbi la umaskini, lakini pia kusaidia vijana wengine na kuongeza pato la muziki, kwani tunafahamu sanaa kwa sasa ina nafasi yake kubwa katika kuongeza mapato ya mtu binafsi, lakini pia hata ya serikali. Naam, taarifa hiyo kuhusiana na msanii Rayvanny kusaini msanii mpya kunako lebo yake ya Next Level Music inahitimisha taarifa kubwa za wiki kwa upande wa michezo pamoja na burudani. Punde ni kubwa za wiki top 5. Mimi ni Godson Mbilinyi, niko hapa kwa ajili ya kukupasha taarifa hiyo. Tafadhali usiondoke, endelea kusalia nami. Punde narejea. Na mtazamaji wa Msasa Online, asante sana kwa kuendelea kusalia nami hapa kwenye kubwa za wiki. Na sasa moja kwa moja ni kupashe tu upande wa kubwa za wiki top 5. Huwa tunakusogezea nyimbo kubwa za wiki ambazo zinafanya vizuri kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook au ukipita kule Instagram, lakini pia TikTok na kwingine kwingi. Mbali na hapo pia tunakwenda mbali mpaka kwenye platform mbalimbali za muziki kama Boomplay, Audiomack, Deezer na nyinginezo nyingi sana. Tukitoka hapo pia tunaangalia chati mbalimbali za kimuziki kutoka kwenye televisheni, lakini pia na radio mbalimbali na hata mzunguko wa muziki mzima kwenye mitaa mbalimbali umepokelewaje, ndivyo tunavyotazama. Kwa hiyo wacha nikusomee sasa nyimbo mbalimbali ambazo zimefanya vizuri panapo juma hili. Sasa naomba nikutajie kama ifuatavyo. Nafasi ya 5 wiki hii inaitwa Teacher ya kwake Harmonize. Ameweza kusalia kama ilivyokuwa juma lililopita. Lakini pia nafasi ya 4 ni Rais wa Kitaa ya kwake Nay wa Mitego. Nafasi ya 3 imekwenda moja kwa moja kwa msanii Jux, ana kazi yake mpya inaitwa Sina Neno. Nafasi ya pili Wanaweweseka ya kwake Rayvanny. Mtazamaji wa Msasa Online, kwa juma hili kibao ambacho kimeshika nafasi ya kwanza hapa kwenye kubwa za wiki top 5 si kingine bali ni Bia Tamu ya kwake mwanamuziki Marioo. Ameweza kubeba nafasi yake hiyo ya kwanza. Kwa kweli anastahili pongezi, kwani ni kibao ambacho kinafanya vizuri sana sana. Sasa tumalize kubwa za wiki kwa kutazama challenge. Nini tunakuuliza wiki hii? Swali jepesi sana linasema hivi: ni msanii gani wa Tanzania ambaye alishinda tuzo ya BET? Yani ana rekodi ya kushinda tuzo ya BET yeye peke yake. Mpaka leo hii hakuna msanii mwingine ambaye amefanikiwa kushinda tuzo hiyo. Ni nani huyo? Basi tuambie jibu lako hapo, na ukiwa wa kwanza kupatia jibu sahihi basi utapata zawadi yako ya vocha. Comment tu hapo kwenye sehemu yetu ya kuweka maoni, basi fundi mitambo wetu atakuja kuhakikisha kwamba anachukua mawasiliano yako na kukupatia zawadi yako wewe ambaye utakuwa wa kwanza kutoa jibu sahihi. Basi mpaka hapo hatuna cha ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kubwa za wiki, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Msomaji mwenzangu hapo awali alikuwa si mwingine bali ni Esther Chilato, alikutembeza kwenye habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Mpaka wiki ijayo, mimi ni seme tu asante sana kwa kuwa nasi. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Ukipita huko kuna mengi tumekuwekea kwa ajili yako. Basi mimi nasema mpaka wiki ijayo, asante na nikutakie wakati mwema. Kwa heri.